Praise the name of the Lord. Utajua ni wapi niko mdhaifu.
Mm.
Eh?
Amen.
Mara mingi watu we pray when we are tempted a lot. You know, wakati umejaribiwa, that is not the time to pray a lot. That is the time to read the word about that issue.
You are right.
Sijui kama umejua hiyo.
Yes.
Wakati unapitia majaribu ya magonjwa, enda kwa neno, tafuta mafunzo kuhusu magonjwa.
Magonjwa.
That's how you defeat diseases. But huwezi tu ati wewe ni mgonjwa tumeenda kufast. Unafastia nini? Na hata hujui magonjwa nini inakuuma.
Mm-mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Yes. So you need to know and understand that I need kichwa kinaniuma. Labda ni stress yenye wewe mwenyewe umejiwekea ndio kichwa inakuuma.
Mm. Inakuuma.
You get the point?
Yes.
Ninataka kwenda kanisa, tumbo inanoma. Wewe jana ulikula maharagwe, ulikula dengu, ukakula mboga, ukakula chapati, ukakula ugali. Tumbo itakosa kukuuma. Ana unasema ni shetani? Ni shetani. Temptations. Praise the name of the Lord.
Amen.
We as Christians, we should understand our position.
Amen.
Amen.
You are right.
Jesus is seated on the throne.
Amen.
That is what my Bible tells me. Sijui Biblia yako inakuambia nini? And it says we are the partakers of his inheritance in heaven.
Amen.
Ya kwamba wewe ni mojawapo ya wale watu ambao wamechukua wana wa Mungu. So how do you call yourself again you are defeated? I like that proclamation, declaration ndio tunafanya hapo. I'm blessed.
Amen. Amen.
I'm a winner. I'm a victor.
Born of God.
I'm born of God.
Mm. The seed in Christ.
Praise the name of the Lord. So we should not fear temptations. When temptations come our way, we should not fear.
Yes.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeeleza last year, I remember last year was a very tough year in my life experience. I think majaribu yote nimepitia last year was the tough one. My wife was pregnant, she was sick, ilibidi niachane na kazi. Mamangu mzazi akaniambia, na nasema hivyo vizuri siku. Mamangu akaniambia, ona fanya hivi, huyu ni bibi yako, kuja ukae na yeye. Mimi sasa mahali imefika siwezi kaa na yeye. Na wewe uko town unatafuta pesa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na huyo ndio mtu unategemea. I would find sometimes my wife ako tu hapo amepika uji hajakunywa. Umejua wewe utamvumilia. Na umejua mwenye yako mjamzito.
Mm.
Na alikuwa na complications. Ilibidi ni resign kazi, nirudi nikae nyumbani.
Amen.
Eh? Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaenda unakaa nyumbani, hauna namna na inabidi sasa utafanya nini na ni mke wako?
Mm-hmm.
Na uko na watoto wengine na mwenye anaweza kusaidia amekwambia fanya hivi, huyo ni mke wako, fanya tu, mimi mahali imefika siwezani naye.
Lazima ukuwe pale. Imagine.
I had to go. I had to go. And that is the time I used to pray, Pastor. I would go even to the top of the mountain and pray. But I thank God, out of every temptation, God gives me it gives me a lesson on out of it.
You thank God. And you grow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Then we were able to continue very well. And we never slept hungry. God was the provider. That is the truth of the matter.
Amen. Amen.
We really struggled.
Amen.
Mtoto alipozaliwa, we saw the child very well. Do you know during that burial, even my brothers never supported me.
Amen. Mm-hmm.
But God opened a way.
Amen.
And I realized it was God's plan.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. God was there for me to learn.
Amen.
By the one thing, let me tell you, I loved my children so much to the point wakati niliomba Mungu, pastor, nikamwambia Mungu nisaidie kwamba mapenzi yangu na watoto wangu isinigawanye mimi na wewe.
Amen.
So God took that child from me. And I said, God, maybe ulikuwa unataka kunionyesha nakupenda kiasi gani. I'm telling you the truth.
Haya. Haya.
That is what I said. Maybe Mungu alitaka kuchukua mtoto nijue mapenzi yangu. By that, since then, I've always surrendered my children in the hand of God.
Mm-hmm. Hallelujah. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Since then I've never sina attachment sana, ndio nawapenda, lakini nilisema watoto wangu nawaachia kwa mikono ya nani? What am I trying to say? Temptations, they will help us to reveal our weaknesses.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni muhimu sisi to understand how we are tempted.
Yes.
Trials and temptations will come after you perform.
Yes.
Unataka kwenda Nairobi.
Mm.
Wacha tuangalie number 1.
Mm.
Kujaribiwa. Faida ya kujaribiwa. Number 1, it is a place of testing. Trials is a place of testing. Mahali pa testing.
Yeah.
At times the Spirit of God will take you to your place to be tested.
Mm-hmm.
So that ukimaliza, ukishinda hiyo test, you can go to another level.
Amen.
It was very.